Tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu, na hizi ndiyo sehemu ya neema za Mwenyezi Mungu kutuwezesha kufanya jambo hili. Naomba niwakumbushe watukufu wa Islamu na wananchi, Mwenyezi Mungu ametuelekeza kushukuru, kuzishukuru neema zake, na amesema mkinishukuru basi nitakuongezeni neema, na mkinikufuru amesema adhabu yake ni kali sana, na sote hatuwezi adhabu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo niwakumbushe watukufu wa Islamu na wananchi wenzangu wa Zanzibar kuendelea kuzishukuru neema ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia, lakini pia tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kwa kweli wakati ule niliporudi baada ya maelezo yenu yale na maombi yenu, nilikwenda kuyapeleka kwake. Akaniambia, waahidi wananchi wa Fuoni Kibondeni, barabara zao tutazijenga kwa kiwango cha lami. Wakati ule nilipeleka maombi kwamba kwanza tuzifanyie marekebisho zipitike. Akasema hapana, zikifanywa zifanywe kwa kiwango cha lami. Kwa hiyo haya mimi kwangu mimi yalikuwa ni maombi kama mlivyonipa, lakini mtekelezaji wa haya ni Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kwa hiyo leo nilipokuja na nikayaona haya, na mimi binafsi niendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini nafsi yangu pia ilimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa maono yake, imani yake kwa wananchi wa maeneo haya na wananchi wote wa Zanzibar. Wakati ule tulipokuja, tulipofika hapa msikitini, kidogo hali ilikuwa si nzuri. Leo sikujua kwanza, nilipotelewa, yani taswira ilipotea kidogo. Sikujua kwamba msikiti huu ndio ule ambao nilikuja kufungua. Na bahati njema umeongezwa kidogo, nikasema alhamdulillah. Kwa hiyo nawakumbusha wananchi wenzangu tuendelee kuzishukuru neema za Mwenyezi Mungu, lakini tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu kwa imani kubwa na maono yake ya kuhakikisha kwamba wananchi wa Fuoni Kibondeni na maeneo mengine wanaendelea kupata huduma stahiki kwa maslahi ya taifa letu, lakini na kwa mahitaji ambayo yanahitajika kama binadamu. Tuendelee kudumisha amani yetu tulionayo. Amani, ndugu zangu, ndio kila kitu. Bila ya amani hakuna maendeleo. Bila ya amani hakuna mashirikiano, na bila ya amani upendo ambao khatibu wetu ameuzungumza vizuri sana, hasa kwa mnasaba wa mwezi tuliomaliza, mwezi mtukufu wa Ramadhani, na fadhila zake na maelekezo yake. Kwa hiyo tuendeleeni kudumisha amani, ili kukiwa na amani upendo utaendelea kupatikana, mashirikiano yataendelea kupatikana. Tuhakikishe muda wote nchi yetu ina amani. Alhamdulillah, tuendelee kupata maendeleo endelevu kwa maslahi yetu, lakini na kwa maslahi ya vizazi vyetu vijavyo. Kuna vijana wengi wadogo wanahitaji sana kuona nchi yao hii wanafaidi matunda ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, lakini wanafaidi matunda ya nchi yao wakiwa salama. Leo hii tunaona amani zinachafuka kwenye maeneo mbalimbali duniani. Tunawaona vijana wanavyopata shida, tunawaona kina mama wanavyopata shida, lakini tunawaona wananchi, maana amani ikichafuka haichagui. Kwa hiyo wote tunawaona wanavyopata shida, wanakufa, wanapata ulemavu, wanapata matatizo, wanapata athari nyingi sana. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kama kawaida yangu na kama kawaida ya viongozi wenzangu, tukipata nafasi huwa tunahimizana sana kuidumisha amani. Furaha ya maisha yetu ya kwanza baada ya Mwenyezi Mungu kuturuzuku uhai, tunashukuru alhamdulillah, na tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu, basi ni amani. Wewe hata kama una uwezo kiasi gani, uwe tajiri kiasi gani, kama hapana amani, huna utulivu wa nafsi yako.